Naam, hii ilitokea siku ya jana ndani ya Arusha mjini katika ukumbi wa Arusha Mall. Ni mkusanyiko wa mafundi waliokuja kujifunza na kujionea bidhaa mpya kabisa kutoka katika kampuni ya Kiboko wakishirikiana na Paint Solution. Paint Solution amekuwa ni msambazaji mpya kabisa na rasmi wa kusambaza bidhaa za Kiboko. Zimetambulishwa bidhaa mbalimbali katika semina hii, ikiwemo Kiboko Wallput, rangi mpya za kisasa kabisa, lakini pia maelekezo yametolewa sehemu sahihi ya kuzipata ambapo ni Paint Solution. Semina hii imetoa ufafanuzi wa kutosha matirio gani ni sahihi kwa ujenzi wa nyumba yako. Kampuni ya Kiboko haikuishia hapo, lakini pia imemtambulisha balozi mpya kabisa wa bidhaa hiyo ambaye ni star wa filamu pamoja na tamthilia nchini Tanzania, Gabo Zigamba. Naye pia amezungumza mengi katika kuinadi bidhaa hiyo, lakini pia Kiswahili TV tulipata ualiko wa kuhudhuria kwenye semina hiyo, na kikubwa ni kwamba tumekusogezea tukio nzima ili uweze kujifunza material sahihi kwa ujenzi pamoja na finishing ya nyumba yako, bila kusahau pia sehemu sahihi ya kuyapata. Twenzetu, video nzima hii hapa.
Kwa hiyo mimi binafsi yangu nafurahi sana au nafurahika kuwa kwenye kampuni ya Kiboko. Sawa sawa, eh? Kwa sababu product nyingi za Kiboko ni ukweli na uhakika. Ukichanganya na mafundi wenye dhamira ya kweli ambao hawawezi kushindwa wala kukata tamaa, wakishikamana maana yake wanaweza waka present kitu kizuri. Sisi tunafahamiana vizuri. Leo hii kwa mfano fundi ukapewa contract ya jengo la muundo huu au nyumba nzima, ukiwa una lawama za Kiboko, lawama zake haziwi kubwa tofauti na ukiwa na product mpya. Hata mwenye nyumba, huyu umechukua wapi? Kwa nini? Haijui, haijulikani. Lakini kitu ambacho kinajulikana uzuri wake unakuja wapi? Kwamba hichi kitu kinajulikana na ni maarufu, labda tu kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo unapata utetezi kidogo hapo. Tunafahamiana? Tofauti na kitu kinapokuwa kigeni, lawama yake inakuwa kubwa, inaonekana umekimbilia kule, fundi umechukua pesa au umefanyaje fanyaje. Tunafahamiana vizuri bwana? Aya, sasa nani sisi mafundi? Yaani ninyi na mimi sawa sawa tu, watoto wa kimaskini, watoto wapambanaji. Umeelewa vizuri bwana? Ambao huwa hatutaki kuharibu. Au sio? Kwa hiyo asitokee mtu akatuharibia sisi. Kwa hiyo balozi, ninavyokuwa naliwasilisha hili kwenu na maana pana sana. Maana yangu ni kwamba ukishikamana na kitu ambacho kina maso, uzuri wake unakuwa makosa yake hayaonekani haraka, hata kama kuna makosa. Leo hii tunavyozungumza kwamba rangi hii iko hivi, rangi hii iko hivi, maana yake ni kwamba rahisi hawa watu kufanyaje? Kufanya wepesi, kwa sababu vitu vingi vinafanyika hapa hapa, havifanyiki nje. Sijui kama nimeeleweka vizuri hapo. Si mmenielewa au mnavunga tu ile ile kwamba jamaa mbona kama anapindisha hii? Umeelewana vizuri? Wazee tulionizidi umri kidogo tuko pamoja. Tusameane kama kuna lugha fulani za kibinadamu tunakosea, tusameane. Ni chuga au sio bwana? Chugani yani, au sio? Ama noma. Muda si mrefu sana watu wakioja chuga watakuwa wanakuja na passport. Kwa sababu hii nchi nyingine kabisa. Kitu kingine mimi nashukuru sana kwa ninyi kunipokea. Ndio kitu ambacho mimi nimefurahi. Au sio bwana, eh? Na cha mwisho mmeonyesha utulivu wa hali ya juu. Pamoja na kwamba watu wamekosea, time imefanyaje, lakini bado watu wamestill. Na kampuni hizi rahisi kukimbilia kupata msaada. Rahisi kukimbilia na kupata msaada kwa sababu pia yenyewe inakupa warranty wewe. Yaani kampuni inakupa wewe warranty. Tumefahamiana vizuri bana? Kwa mimi nimekuwa shuhuda pale Kinyerezi. Mara nyingi watu wanaleta kazi Kiboko, Kiboko inatafuta mafundi. Kwa sababu Kiboko sometimes inakuwa kubwa kuliko fundi mmoja.
Naam, kwa jina naitwa Mr. Jafet Christopher, ni Northern Zone Area Sales Manager, Kiboko Paints Limited. Yes, kwanza kabisa niseme kwanza namshukuru Mungu kwa hii siku ya leo. Tumepata wasaa mzuri wa kufanya semina na mafundi zaidi ya 200 katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini niseme tu kwamba Sisi kama Kiboko Paints, kama manufacturer company, sisi kama Kiboko tuna vitu vingi vizuri ambavyo tumeamua tupate nafasi nzuri wa kuweza kuzungumza na wadau wetu ambao ni mafundi rangi, kwa sababu hawa ni wadau wetu wakubwa ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa ukaribu sana. Hii leo tulikuwa tuna issue ya wallput. Hii tulikuwa tuna launch wallput yetu ya Kiboko ambayo ni wallput nzuri. Inafanya kazi tofauti tofauti, unaweza ukaskim interior and exterior, lakini pia inafunga mikanda. Kwa hiyo niseme tu kwamba wito ni mzuri, mafundi wameitikia, tumewapatia elimu nzuri kwa namna nzuri ya kuweza kutumia bidhaa zetu na kupata matokeo mazuri. Lakini pia niseme tu kwamba waweze kusapoti bidhaa zetu za Kitanzania, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kujenga nchi yetu na kuipendezesha nchi yetu. Sisi kama Kiboko Paints tumepewa jukumu hilo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wapende kununua bidhaa zetu, kwa sababu bidhaa zetu ni bidhaa ambazo ziko na ubora wa hali ya juu, nikimaanisha kwamba ni bidhaa ambazo zimethibitishwa na TBS, lakini pia ni bidhaa ambazo zimethibitishwa na ISO, nikizungumzia international standards. Ndio, umuhimu unakuwepo kwa sababu unajua siku zote sisi kama wazalishaji tunakuwa na matokeo tofauti tofauti katika pale ambapo tunakuwa tunaboresha bidhaa zetu. Kuna wakati mwingine tunawaita kwa ajili ya kuzungumza kwa baadhi ya zile bidhaa ambazo zinakuwa ni mpya kwa kwao. Kwa hiyo tunawapatia elimu na namna nzuri ya kuweza kuitumia ili waweze kupata matokeo mazuri katika kazi zao wanazozifanya. Okay. Mimi ninachoweza kuambia mafundi ni kwamba wawe tu makini, waweze kuamini kampuni kubwa ambazo ni branded like Kiboko. Kiboko kama Kiboko ni kampuni ambayo kama ambavyo nimesema awali ni kampuni ambayo ina viwango vya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo nawashauri tu au nawasihi kwamba waache kununua hizo rangi za vichochoroni, waaje kabisa moja kwa moja kwenye kampuni za Kiboko, kwa sababu sisi tuna product nyingi kwa ajili yao.
Erhard Mliansi, ni Chief Marketing Officer makampuni ya Kiboko. Leo tuko hapa Arusha kama utaratibu wetu wa kawaida kukutana na mafundi kuzungumza juu ya bidhaa zetu za Kiboko. Huu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea mara kwa mara kukutana na mafundi ili kujengeana uwezo na kupeana taarifa juu ya bidhaa zetu. Hivyo leo wakati tunakaribisha kufunga mwaka, tukasema tupate muda mzuri wa kuzungumza na mafundi wetu. Tumekuja ili kuambia kwa sababu tuna bidhaa yetu mpya ya Kiboko Wallput, tumekuja kuwaambia ina nini ndani yake. Tunafahamu kunakuwa na miradi mingi inaendelea sasa hivi Arusha, mfano tuna ujenzi wa uwanja wa mpira kwa ajili ya mashindano ya AFCON, lakini pia tuna miradi mbalimbali inaendelea hapa jijini Arusha. So imekuwa ni siku nzuri, tumekutana na mawazo mapya, tumepata na mrejesho mpya kutoka kwa mafundi namna gani ambayo tunaendelea kuweza kuboresha na kwenda kusambaza bidhaa zetu katika mkoa wa Arusha. Kwanza nipende kusema kwamba Kiboko Paints ina umri mkubwa, ni zaidi ya miaka 20 sasa. Tumeanzisha muda mrefu, nadhani zaidi ya miaka 20. Imekuwa karibu na mafundi, imekuwa ikijenga utaratibu wa kuwawezesha mafundi aidha kwa maana ya mataaluma, haya mafunzo tunayofanya katika bidhaa zetu, lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja kama mafundi. Hiyo tumekuwa tukilitazama kwa ukaribu. Tumekuwa na skimu mbalimbali za kuwawezesha mafundi na wao wakanufaika na bidhaa zetu. Kubwa tumeendelea kuwasisitiza kwamba ni vizuri sasa ili kujenga uchumi wa taifa letu tupende kununua bidhaa za ndani, kwa sababu katika kununua bidhaa za ndani tunajenga ajira moja kwa moja, lakini pia pato la taifa linaongezeka. Tuna ajira isiyopungua wafanyakazi 3,000 kwenye kiwanda chetu cha Kiboko Paints ambao wana ajira za moja kwa moja. Maana hapo sasa ni uchumi umekua. Ukizidisha mara tatu, kwa maana ya kila familia, kila kaya iwe na watu watatu, umeona ndio kumehudumia jamii kwa ukubwa wake. Hivyo basi tunaendelea kuwasisitiza mafundi wa Arusha na wakazi wa jiji la Arusha kuendelea kuziamini na kuzitumia bidhaa zetu za Kiboko.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Emmanuel Olira, ni fundi wa rangi. Kwanza tunashukuru sana hii kampuni kutuletea semina kama hii. Wanazidi kutupa hamasa ya kutumia kampuni hii, na ukweli ni kwamba kampuni hii ni kampuni kiboko kweli kweli, kama ilivyo jina la kampuni. Unajua, kwanza walichagua jina zuri la kampuni na vitu vyao vinaendana na jina lao.
Manake mnyama kampuni ana uwezo wa kuishi maeneo yote, ataishi kwenye maji, ataishi kwenye nchi kavu na kadhalika. Na rangi ya kampuni hii na bidhaa zao, kwa kweli tunaiamini kwa sababu unaweza ukaitumia kwa mazingira yoyote.
Kwa jina naitwa Iseni Uroki, mimi ni fundi rangi. Kazi za ufundi ni nzuri, zinasaidia, zinainua kipato cha wanawake. Pia inasaidia kwa upande mwingine kujibweteka kwa mwanamke. Wanawake wengi wamezoea kukaa bila kufanya kazi, lakini ukijaribu kuangalia hii kazi ya ufundi ni nzuri sana kwa mwanamke, hasa ukienda saiti unaweza ukakuta wewe mwanamke uko peke yako, lakini kipaumbele unapewa wewe mwanamke, kwamba huyu mfano huyu dada apewe kazi hii, na saa ingine ndio hivyo. Hata wasichana waingie kwenye hizi kazi, maana ni nzuri. Na yule ambaye labda hajaenda shuleni au hajapata nani.
Jina mimi naitwa Edward L. Kivuyo, ni fundi wa finishing na deal na finishing na mambo ya kupaka rangi. Ndio ndugu wangu. Kwanza nafikiri kwa upande mwingine kwa wadau wangezingatia swala la tunapokuwa tumefika labda kwenye maeneo yao ya kuchukua bidhaa slow, ule muda wao, kuna wakati wanakuwa slow sana. Hicho nafikiri na saa nyingine unakuta sasa una mafundi labda mimi kama mimi nakamata contract za kazi, unakuta labda wenzangu wako site wanasubiri material afike na wale wanalipwa kwa siku. Sasa unakuta wakati mwingine unapofika pale dukani ule slow wao, wale watu unaoacha kule site wanaangalia wanalipwa kwa siku. Sasa wanapokuwa slow, kwa sisi tunaoshika kazi kule inaleta changamoto kwenye swala la muda. Nafikiri na kwenye muda pia wangeangalia.